Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu katika Jumapili hii ya Matawi, ambayo tunaanza wiki kuu, yaani tunaingia katika tafakari ya kukumbuka mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hili wiki kuu linaanza na Jumapili ya Matawi. Jumapili ya Matawi, kanisa kote duniani, Wakristo hasa wa madhehebu ya Kikatoliki, wale wa Orthodox, Waluteri na wengine wanaadhimisha siku ambayo Yesu aliingia Yerusalemu wazi wazi akiwa amepanda mwanapunda kama mfalme. Kabla ya yeye Yesu kuingia Yerusalemu, alikuwa anakwenda mara kwa mara kwa Wayahudi katika lile hekalu akienda kusali, lakini hakuenda kama mfalme. Nakumbuka kwamba kwa muda wa miaka 3 alikuwa akihudhuria sherehe za Pasaka. Hii anavyoingia, anaingia tofauti kabisa na miaka iliyopita. Mara hii Yesu anaingia Yerusalemu mara yake ya mwisho kabisa, kwa sababu hatarudi tena Galilaya akiwa hai, atarudi Galilaya akiwa ni Yesu mfufuka. Anaingia akiwa tayari, akiwa na ule utayari wa kuweza kutoa uhai wake kwa watu wote ambao anaenda kulipia dhambi zetu, kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mathayo sura 21 aya ya kwanza mpaka 11. Hivyo siku ya leo Wakristo wote duniani wanafanya ukumbusho wa Yesu kuingia Yerusalemu, na ndipo ukumbusho huu unawapelekea wao pia kuweza kumkaribisha Yesu katika mioyo yao. Wengi wajiuliza, je, hii Jumapili ya Matawi chanzo chake ni kiko wapi? Ina misingi gani katika swala zima la Biblia takatifu au maandiko matakatifu? Nabii Zakaria sura ya 9 aya 9 alitabiri akisema, furahi sana e binti Sayuni, paza sauti e binti Yerusalemu, punda juu ya mwana punda, punda mtoto wa punda, anaingia yule ambaye alikuwa ametimilika akiwa amepanda mwana punda. Utimilifu huo unakuja katika swala zima la Yesu mwenyewe katika Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya kwanza mpaka 11, alipokuwa anataka kuweza kuingia Yerusalemu, alipofika eneo la Bethfage kwenye milima ya Mizeituni, na alipofika hapo ndipo akawatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, nendeni mpaka katika kijiji kilichoko mbele yenu, na mara mtamkuta punda amefungwa na mwana punda pamoja naye. Zifungueni, mfungueni na mniletee. Akasema, mtu yeyote yule akiwaambia kwa nini mnafanya jambo hili, akasema kwamba mwambieni Bwana ana haja naye. Hasa maneno haya ambayo Yesu anawaambia, anatimiza lile neno lililonenwa na manabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mnyenyekevu, amepanda punda na mwana punda, mtoto wa mnyama wa mizigo. Yesu anaingia Yerusalemu, anapita barabarani, umati wa watu wanatandika nguo zao, wengi wanachukua matawi ya miti ya mitende wanatandaza barabarani na wanaanza kushangilia wakisema, Hosana mfalme wa Daudi, amebarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Na mji wote ukataharuki, watu wote wakasema, huyu ni nani anayekuja? Wakasema, huyu ni nabii Yesu kutoka Nazareti, yaani ule mkoa wa Galilaya. Siku ya leo ambapo Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe, akienda kuchukua dhambi zetu, atufundisha mambo makubwa mawili. Ya kwanza, kipindi chote alichokuwa anaingia Yerusalemu hakupokelewa.
Na watu hawakuweza kutandika nguo zao. Kuna kipindi hata wewe mwenyewe katika maisha yako unaweza usipokelewe. Usikate tamaa, wakati wako bado haujafika. Wakati wako ukifika utapokelewa tu. Ila uwe makini kwa watu wanaokupokea, na uwe makini sana kwa watu wanaokushangilia. Kati ya watu wanaokushangilia katika safari yao ya maisha, wengi hawajui kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo liko ndani mwako. Muda si mrefu waweza kugeuka. Na wakikugeuka katika hali hizo, utateseka sana baadaye, kwamba umati ule wa watu wengi ambao walikuwa wananishangilia wananibeba juu juu ndio wamekuja kunigeuka katika hali hizo. Wewe si wa kwanza. Yesu alibebwa, akashangiliwa, wakatandika hadi nguo. Baada ya muda si mrefu hao hao wakasema asulubiwe. Akasema asulubiwe. Utapitishwa katika mazingira ya kuweza kusalitiwa, usulubiwe, utavuliwa nguo zako, utaanikwa. Lakini katika swala zima la mateso hayo, wale waliokufanyia mabaya majina yao hayatasikika kamwe. Lakini Yesu ambaye amefanyia yale mabaya akajikabidhi maisha yake kwa Mwenyezi Mungu, jina lake limekuwa ni kubwa na amekuja kuwa ni Mwokozi. Na ndivyo hata wale mitume wa kwanza kabisa wa Yesu walipokelewa vizuri kwa watu, baadaye wakateseka sana. Ustahimilivu wao kwa kuungana na Mwenyezi Mungu, majina yao yameandikwa mbinguni, na wale waliokuwa wanawatesa hawajaandikwa majina yao. Hata wewe mwenyewe pia nyakati za mateso utakapoweza kusalitiwa na wale waliokuinua, tegemeo lako liweze kuwa kwa Mungu, jina lako litakayokuwa ni kubwa, waliokutesa watapotea, hawatajulikana majina yao. Fundisho jingine ni la mwanapunda aliyembeba Yesu. Yule mwanapunda ni historia ambayo tunaipenda kuizungumza na pia na kukumbusha pia kwa mwaka huu pia. Mwanapunda alikuwa hana thamani sana kwa watu, tena alikuwa amefungwa tu, alikuwa ameachwa nje kwa sababu alikuwa ni mnyama wa kawaida. Yesu alipoagiza wale wafuasi wake wakamchukua mwanapunda na yeye aweze kumtumia kwa ajili ya kuweza kuingia Yerusalemu, maana yake ashiriki katika swala zima la Yesu kuingia Yerusalemu. Yesu alipopanda juu ya mwanapunda, punda thamani yake iliongezeka sana. Na ndio maana anasema Yesu anaingia Yerusalemu akiwa amempanda mwanapunda. Thamani ya punda iliongezeka. Watu wakatandika mavazi. Mwana punda, punda aliyekuwa amedharauliwa akapita juu ya vikoi na kanga za watu. Punda akapigiwa kelele. Punda akafurahi sana. Akasema, hakika ukilala maskini unaamka tajiri, ndio hii. Alijisahau kwamba alikuwa anashangiliwa na alikuwa anatandikiwa vikoi kwa sababu alikuwa amembeba Yesu. Vile vile pia hadi katika safari ya maisha yetu ambayo tuko nayo, nikianza katika nafasi hata ya mimi kuwa padri, mara nyingi sana napokelewa kwenu ni kwa sababu nimembeba Yesu. Wewe mwenyewe pia umepokelewa kwa nafasi ambayo uko nayo kwa sababu umembeba Yesu ndani mwako. Mtunze sana huyo Yesu. Linda sana uwepo wa Yesu ndani ya maisha yako. Usije ukamdondosha hata mara moja. Kwa sababu nyakati ambazo tulikuwa tuna Yesu hatukuwa hivi. Nyakati ambazo sikuwa na Yesu, sikuwa na uwezo pia kuweza kusimama kuweza kukuhubiria neno. Kwa sababu Yesu yuko ndani mwangu, nimembeba Yesu ndani ya moyo wangu, nimempokea Yesu ndani ya moyo wangu katika Ekaristi Takatifu na sakramenti zake, thamani yangu imekuwa ni kubwa. Usiache masakramenti ambayo tayari unaunganika na Yesu kwa sababu ya starehe za dunia. Usisahau ulikotoka. Tunainuliwa kwa sababu ya Yesu, na ndio maana utapita hadi katika mazingira magumu ya ajabu, mazingira ambayo ni mazuri. Utatandikiwa makapeti, utapelekwa katika mazingira ambayo ni ya ajabu sana yenye heshima kwa sababu ya Yesu. Yule mwanapunda alivyomfikisha Yesu, Yesu alivyoshuka, yule mwanapunda akajua tayari maisha yangu yamekuwa mazuri. Siku ya pili akapita katika njia ile ile, akaondoka nyumbani kwao. Alipokuwa anapita katika njia ile, wale watu walipomuona akiwa anapita katika njia walimpiga viboko sana.
Kwamba anachafua barabara zao. Wakampiga viboko, punda alilia sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa amembeba Yesu. Yesu anavyoingia Yerusalemu kwa shangwe, ndio nimesema ule mwaliko wa kwanza ikukumbushe wewe Mkristo kumpokea Yesu kila siku, kumkaribisha Yesu ndani ya moyo wako na kumfuata ili maisha yako yaweze kuwa ya thamani. Usipomkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, maisha yako hayana thamani. Katika ile wiki kuu, baki na Yesu ndani ya moyo wako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.